Ni mtazamaji, nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ya ishara, jina lake Catherine Simaloi, nami jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu. Walimu wanagenzi wa JSS wanasisitiza kuwa mgomo utaendelea hata serikali inapobaki imara katika tamko lake kwamba walimu hao wanapaswa kuwa na subira, kwani watapewa ajira ya kudumu baada ya kufunza kwa muda wa miaka 2. Wakifanya maandamano leo kwenye makao makuu ya Tume ya Huduma za Walimu TSC jijini Nairobi, walimu hao wamesisitiza hawatarudi kazini mpaka matokeo yao yasikizwe. Kisawa Emery anatuarifu zaidi.
Masomo katika shule za umma za sekondari msingi zimeendelea kulemazwa baada ya mgomo wa walimu wanagenzi kuingia wiki ya pili. Walimu hao walifanya maandamano katika jiji la Nairobi Alhamisi, huku wakisema kuwa hawatarudi shuleni kama hawajapewa ajira ya kudumu.
We need permanent and pensionable jobs. Again, we also want compensation for the times we have worked, because the court termed our engagement with the TSC as an illegal activity.
Wito wa walimu walioandamana Nairobi wamewataka wenzao 46,000 kutoka pande zote nchini kujitokeza na kupigania maslahi yao.
Hatutoki hapa, tutalala hapa kwanza. Next week national demonstration, watu wote hapa 46,000 interns watakuja hapa.
Walimu wanagenzi hao wameshutumu serikali kwa kutumia mbinu za kutisha. Tume ya huduma za walimu TSC imewataka walimu hao wanagenzi kuelezea mbona hawako kazini. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang ameshauri walimu hao kuwa na subira, kwani serikali imekuwa na mpango ya kuajiri walimu hao, lakini baada tu ya kufunza kwa miaka 2.
If they check in our budget for the next financial year, we have provided for their confirmation, because from day one we say that we shall be undertaking a 2-year internship program which will automatically take you to P&P. So for sure, they are just jumping the gun. If they are slightly patient, then they will have arrived where they were going to.
Lakini kwa mujibu wa mkataba walimu walitia saini Februari mwaka jana, walipewa mkataba wa mwaka mmoja tu ambao uliisha Disemba mwaka uliopita. Mvutano kati ya walimu hao na serikali utaendelea wakati ambapo chama cha walimu wa shule za upili KUPPET wanaendelea kupiga walimu wanagenzi kupata maslahi yao. Kisewa Emory, TV47.